Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yako, endelea kuwa nasi Mangalatv, endelea kuwa nasi muda wote, endelea nasi kila wakati. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali. Instagram tunapatikana kama Mangalatv, bila kusahau Facebook pamoja na Twitter. Kote huko utatupata kama Mangalatv. Bila shaka unaelewa dunia wapi inakwenda, unaelewa dunia wapi inaelekea. Kubwa ambalo mimi nataka nikwambie, jambo la muhimu wewe kujua ni kwamba tu usajili ukiwa unaendelea, dirisha kubwa la usajili likiwa limefunguliwa, kwa maana timu zikizidi kujipanga, kujimalisha, kuhakikisha wanafanya mambo vizuri, wanafanya mambo ipasavyo kabisa. Leo tuna taarifa rasmi ambayo tumepokea kutoka katika uongozi wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Mo Dewji, ni bilionea amemsajili Aziz Ki kwa bilioni 3 kutoka Yanga. GSM apagawa. Huo ndio ukweli ambao upo. Bilionea huyo wa mpira ambaye amefanya maamuzi hayo ya kumchukua mmoja mchezaji hatari kabisa kutoka katika klabu ya Young African. Wewe unafikiri Mwamba amepata jeuri wapi? Ama ndo ile taarifa ambayo anasema kwamba ameamua kurekebisha kikosi chake. Pigo hili kubwa kabisa kwa klabu ya Yanga, watu wamepagawa, watu wamevurugwa kwa kitendo ambacho amekifanya Mo Dewji. Mo Dewji ameamua kuvunja kibubu na kuirekebisha timu yake ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba alichokifanya hiki ni zaidi ya kitu cha kishujaa, kutoa bilioni 3 kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, ama kwa hakika wanakwenda kuupiga mwingi kweli kweli. Yanga wamethibitisha taarifa hizi zikiwa ni rasmi na Aziz Ki amesha saini katika klabu ya Simba, muda wowote akisubiri kutambulishwa ama kuwekwa wazi kwa hiki ambacho kimetokea. Mimi niseme tu uongozi wa Young African unatakiwa kujipanga, kwa maana Simba wameamua kuivuruga ama kuibomoa klabu hiyo, lolote linaweza likatokea. Kwingineko basi wao Yanga wakimchukua ama kumalizana na mchezaji Dube pamoja na Clatous Chama. Uongozi wa Young African ukithibitisha nao muda wowote watakwenda kuweka hadharani ama kuwatambulisha wachezaji hao ambao tayari kwa sasa ni mali yao rasmi kabisa. Hii ndiyo ligi ya Tanzania na huu ndio usajili ambao unazidi kuendelea. Wadondosha komenti yako, tuambie nini unakifikiria, nini unakitazamia katika msimu huu wa usajili, nini kiongezwe, nini kipunguze katika timu zetu za Tanzania. Mimi niseme asante kwa time yako na kwa heri.